Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kama kawaida, kabla ya kuanza darsa tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi tuliokuwa hai ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye hamu na ghamu Mwenyezi Mungu awaondoshee, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, walogombana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane, walotengana na kukatana Mwenyezi Mungu awaungeunge, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape tangamano jema na kusikilizana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awaruzuku watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao, waliokuwa mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu awape nuru ya Uislamu, na waliokuwa na Uislamu Mwenyezi Mungu awape kuuthamini na kubakia katika Uislamu, na ambao kwamba ni sababu ya mambo kama haya kutangaa na kusambaza waliofanya Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa nia zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu la leo ni kuzungumzia wakati gani kadhi afaa kuwa ndiye mwenye kuozesha, yani yeye ndiye msimamizi wa ndoa. Na tukizungumzia kadhi, usije ukasema sasa kwetu sisi Tanzania hakuna kadhi, itakuwaje? Kadhi ima awe amewekwa au anazo vile vifungu ambavyo kwamba kisharia zafaa awe kadhi kwa sehemu ambayo hakuna kadhi. Mathalan, hapa kwetu Mombasa au kwetu Kenya, kila mkoa una kadhi. Kwa hiyo hafai mtu kusema mimi nafaa kuwa kadhi. La, haifai kabisa. Maadamu ashawekwa kadhi, yeye ndiye anayestahiki. Huwa afaa mtu kuwa ndiye mwakilishi, representative wa kadhi, iwapo labda kwa kadhi kuozeshwa kwatakiwa mablagh, pesa nyingi ambazo kwamba hazistahiki kisharia. Hapo ndio afaa kuozeshwa na mtu yoyote ambaye kwamba aweza kisharia kuwa kadhi. Hata kama ule kadhi yuwashindwa, tupige mfano, mimi na wewe, mimi ni kadhi, wewe si kadhi, lakini kielimu masala ya ndoa wewe ni hodari zaidi kunishinda mimi, lakini mimi nimetaguliwa kuwa kadhi wa hapa, wewe huwa hufai kufanya kazi yangu mimi, ila ima mimi siko au mimi nachukua pesa zaidi ambazo kwamba hazistahiki kisharia. Lakini ukisema kwa kadhi mpaka ulipe shilingi 1000 ya cheti, yastahiki cheti kulipwa 1000? Haistahiki? Yastahiki, basi hajachukua. Lakini ikiwa sehemu hakuna kadhi yoyote yule ambaye kwamba anao ile muwasafati shurutu an yakuna kadhian, kuwa yeye aweza kuwa kadhi, basi afaa kuozesha wakati yatakapopatikana mambo kama haya. Kuna masala wanazuoni watuambia kwamba wakati itakapokuwa wali hayuko, Yule walii ima hako, kwa maana hakuna kabisa walii. Kuna wanawake wengine hawana kabisa walii. Naye ni mwanamke gani? Mwanamke yoyote alozaliwa nje ya ndoa. Mwanamke yoyote alozaliwa nje ya ndoa, huyu hana walii. Walii wake ni kadhi au ambaye anastahiki kuwa kadhi kwa sehemu ambayo kwamba hakuna kadhi. Na katika makosa yanayofanyika, mume, Kiswahili kuna mwanamume na mume. Ukisikia mume ni mtu alooa. Ukisikia mwanamume usiseme hata mimi mwanamume, mke wangu, utakuwa umejitukana. Mwanamume ni yule ambaye hajaoa. Ukisikia umeona wale ukaa mwanamume na mwanamke, usiseme si hata mimi na mke wangu mwanamume na mwanamke, utakuwa umejitukana. Wewe ni mume na yule mke wako ni mke. Mwanamke ikiwa hukumuoa huambiwa ni mwanamke wako, ukimuoa huambiwa ni mke wako. Hichi ndio Kiswahili. Hao waidaiyo wa Kiswahili hata Kiswahili hawakijui, na yeo ati huya kutufundisha paka sisi Waswahili Kiswahili. Hii si miujiza? Kwa hiyo mwanamume yoyote atakapokukutana na mwanamke, yule mwanamke akapata mimba kwa huyu mwanamume, ile mimba haiwezekani tena kuitwahirisha. Maana kuna watu hupotea wakafanya zinaa, baada ya kuwa mwanamke amwambia, wajua we, mimi sijapata ada yangu, nahisi kama naingia mimba, sasa basi tuoane. Sasa je, akenda akimuoa, ile mimba hutwahirika? Haya hutokea sana. Ngalau ni sitiri, nitakuwaje mimi nionekane na mimba haina mume? Huyu mume akafanya haya, mimi nitakusitiri, sawa. Lakini je, huyo mume astahiki kuwa ndiye baba wa ile mimba? La, la, la. Mimba mwenyewe ni nani? Mimba mwenyewe ni ule mke. Alompa mimba nani? Hatufai kuzungumza. Katika sharia ya Kiislamu, jamanini nisikilizeni sana. Katika sharia ya Kiislamu hakuna mwanamke binti yako amekujia nyumbani akakwambia, ba, samahani, nimepewa ujauzito. Ukamwambia niambie alokupa ujauzito, akakwambia ni fulani. Ukatoka wewe ukenda mpaka kwa hoyo fulani, wataka kumtia polisi. Haifai kisharia, haifai kisharia, haifai kisharia. Yule mwanaume akasema si yangu mimba. Sema sasa huyu mwanamke ana wazimu, si yangu. Sababu mimba kuwa yako ni kwamba yule mtoto afaa kunasibika na wewe. Yule mtoto hanasibiani na wewe. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hebu sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Alipokuja yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, zanaiti, mimi nimezini na nina mimba. Hebu angalie Mtume, yeye ndo aloteremshiwa hii sharia. Alimuuliza, nani aliokupa mimba? La. Alimwambia, wazazi wako wako wapi? Niitie wazazi wako. Yule mwanamke akaenda kawaita wale wazazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia wale wazazi maneno haya, mleeni kwa uzuri huyu, akizaa akisha fa idha fatamat waladaha, mtoto wake akimaliza kunyonya baada ya miaka miwili, ituni biha, leteni hu mwanamke. Hakuuliza baba mume alioitia hii mimba alikuwa hajui Mtume kwamba mimba mwanamke lazima atwangwe mimba na mwanamume? Alikuwa ajua. Lakini la, maadamu mwanamke amejiitarifu yeye amezini, haulizwi ulozini naye ni nani. Na hukumu ni hii hii, mwanamume lau akaja Kwa hakimu wa Kiislamu, amwambie bwana, mimi nataka nisimamishiwe hadi, nataka nisimamishiwe sharia ya Kiislamu kuhusu mimi. Ehe, wewe umefanya nini? Mimi nimezini. Hatuwafai kumuuliza umezini na mwanamke gani, umezini na mwanamke au na mwanamume. Maadamu amekubali kuwa amezini, sisi ni juu yetu kujua mambo moja katika mawili, yeye ni thayib au ni bikrun, yeye ashawahi kuoa au bado hajawahi kuoa. Hajawahi kuoa mboko, ashawahi kuoa mawe, basi. Lakini amezini na nani? Umezini na mwanamke au na mwanamume? Si juu yako wewe kuuliza, hufai. Kwa hiyo wakati tunapomuona mwanamke na ujauzito, hufai mzazi kumwambia nitajie, atanitambua. Mtambulishe huyo mwanao, mtambulishe mwanao. Kwa nini mpaka akenda kazini? Usimtambulishe mtoto wa watu, kwa nini akakuharibia mwanao? Ila ikiwa imethubutu kwamba yule mwanamume alifanya taharush, raping, sio kumshika kwa mabavu. Ikithubutu hapo, yule tutamtia adabu ya kumshika mtoto wa watu kimabavu, na kumshika mtoto wa watu kimabavu mpaka tulifuatilie alishikwa vipi kimabavu. Seme baba ati ananiambia mimi njoo nitaka tuzungumze na wewe. Wapi? Guest. Mwanamke kijana binti akatoka Gumwanda Gupili mpaka hoteli lodging, wenda kuzungumza na mwanamume lodging ndani ya chumba. Hela wewe ulikuona mtu akaenda kifanyiliwa ruqya ndani ya lodging? Wewe ulikuwa unataka hoyo barobaro akufanya nini wewe? Wewe na yeye tu. Tena pengine umeenda ulivyokuwa fisadi na zi lipstick na ziwanda na zijafuta na nguo ulovaa haziangaliliki, kisha ulikuwa unataka mwanamume akae na wewe asikufanyie hilo. Urongo. Naambia walinishika ndiani wakaniingiza garini kinguvu. Pangine litasawirika, wewe huketi muini, Rio rapping ilifanywa Nyali, ulikuwaje? Aya, aliniambia tu ndo sijui hivi na, ukatoka we mwenyewe kwa kupanda matatu au tukutuku mpaka Nyali, ulikuwa unakwenda kutafuta lipi? Kwa hiyo sheria ya Kiislamu, mwanamke yoyote atakaye kupata mimba nje ya ndoa, yule mtoto akimzaa mtoto kama yule huambiwa hana walii kabisa, huyu hana walii kabisa, hana mwenye kumuozesha, amuozeshao ni kadhi peke yake. Sasa wewe umebahatikiwa una mtoto kama huyo, lakini Mwenyezi Mungu akakustiri duniani, yule mtoto akawa yuajulikana kwa jina lako, aitwa fulana binti wewe. Sije nikataja jina akanambia mbona umenifananishia mimi haya, binti wewe. Sasa amefikia wakati wataka kuozeshwa na ule msichana miskini alikikuita baba baba baba, na wewe si babake, hata kama yuwafanana na wewe. Wewe una hakika kuwa mimba iliingia kabla ya wewe kumuoa mamake. Je, wewe wafaa maadamu waitwa baba kumuozesha yule binti? La. Sasa ataka kuolewa ufanye nini? Nenda mpaka kwa kadhi, mwambie kuna binti yangu nimemlea. Ni binti yako sababu ni rabiba taka. Wewe si umemuoa mamake? Ni binti yako, hujasema urongo, lakini si binti yako kizazi, ni binti yako kwamba ni mtoto wa mke wako na wewe umemuoa ule mamake. Na binti yangu ataka, amekuja kutaka kuolewa, kwa hiyo nataka wewe umuozeshe. Kadhi atakwambia umenipa idhni? Mwambie nimekupa idhni. Asli idhni ya nani? Yake yeye kadhi.
Sasa kadhi yeye yuwaona yuwaozesha kwa idhni, kumbe mwenye kuozesha ni nani? Ni yeye. Haidhuru hili. Hili halidhuru. Ni kama saa ingine vile mababu hufanya. Mababu saa ingine hufanya. Kuna mababu wengine humwambia, najua saa ingine babangu mimi uko hai, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika taa insha Allah, na kila mwenye mzazi wake. Nami namwombea mzazi wangu tu. Kuombewa hakuengezi na kuapizwa hakupunguzi. Sasa kuna mababa wengine madikteta, yani mimi babangu uko hai, saa ingine utakuta baba kama yule dikteta, hata watoto wangu sina ruhusa kuwaozesha, mwenye ruhusa nani? Ni yeye. Kiudikteta, si kisharia. Sharia binti yangu mwenye kumwozesha nani? Ni mimi, kwa sababu wewe ni babangu mimi, wewe si babake binti yangu. Tuko lakini ati kisha kujipendekeza, wali yuko wapi? Fulani, muozeshe wewe huyu. Wewe nipa mimi hivi, ni mimi mwanangu mimi. Kuonesha relationship kati ya ule babu na huyu baba na yule binti. La, asli mwenye kuozesha ni mimi. Babu akitaka kuozesha lazima mimi nimpe idhni. Sasa wa kwanza ambaye kwamba huyu hana walii kabisa, yani hakuzaliwa na walii, hakujaliwa, sababu hana familia upande wa baba, hakuna familia, hana baba, hana ami, yani hata katika masala ya kurithi, mtoto alozaliwa nje ya sharia hurithiwa na mama au humrithi mama, basi yeye ni upande wa mama. Na mama katika masala ya kuozesha, mama katika masala ya kuozesha hamo yeye wala lahusiana na yeye. Umesikia hii vizuri? Mamama nisikilizeni, samahani kwa kuyasema haya, lakini ndiyo sharia. Nyinyi mamama katika masala ya kuozesha, wewe mama humo na kila anayehusiana na wewe hamo. Yoyote ambaye atahusiana na huyu binti kupitia upande wa mama hamo, hamo, hamo. Na mama ndio huleta fujo sana, sitaki mwanangu aolewe na yeye. We kwanza nani alokutia mpaka useme sitaki? Na hasa iwapo mume na mke waliwahi kufanya nini? Kufanya nini? Kuseparate. Maita kudivorce, divorce. Haya, wamewahi kuwatana, tena kuwatana kwenyewe kukawa ni kuwatana kwa ubaya, tena ubaya wenyewe ukazidi. Baba hakumshughulikia binti hata jambo moja, hakumjulia be wala te, au kwa lugha nyingine hakumjulia la kheri wala la shari. Sasa binti ataka kuolewa, mama asema sitaki. Ye hakumlea, hakumlelea, hakumtizama, hamjui hili wakasimama upande wa mke. Yatokea sana haya. Wakasimama upande wa mke wakajiozeshea wao kiwao, na upande wa mume wako mawalii. Twamwambia ndoa haikusihi, watazini ule mume na mke. Sasa lakini ustadhi, shekhe, mwalimu, babake hakumtizama. Kwani wewe waona hili la baba kutomtizama limpita hivi, limepita hivi hivi, limepita tu yao yao, halina lolote kwa Mwenyezi Mungu? Ni masulia atakwenda kuulizwa. Lakini ataka kuolewa huyu lazima aozeshwe kwa ndia aloitaja Mwenyezi Mungu, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waozesheni kwa kupitia idhni za mawali wao. Na wali huwa ni upande wa baba, nyinyi upande wa mama hamumo. Mama hafai, mjomba hafai, khalati hafai, ndugu wa kwa mama hafai.
Kila alozaliwa anayehusiana naye kiumama umama ni mama mama. Ayuwa we Kiswahili waambia nkina mama mama hawa. Lao sikitiko kubwa, maanake upande wa mama hupenda sana familia kushinda upande wa baba, au sio? Lakini katika masala ya kuozesha ndio Mwenyezi Mungu alosema mama ana cheo kikubwa, mama ana haki kubwa kwa mtoto, ila upande wa kuozesha. Upande wa taa mama anastahiki, upande wa uweza mama anastahiki. Yani mimi sina uweza wa kuangalia wazazi wawili, ima nimwangalie babangu au nimwangalie mamangu. Mwangalie mama, mwate baba afe na ndaa, mwambie baba samahani. Lakini ikija masala ya kuozesha, mwambie mama samahani, lazima nisikilize upande wa baba. Lau mama ataozesha bila ya idhini ya baba, baba akisema sikukubali, na ikawa zile sababu alozikataa yule baba ni za msingi, ndoa haisihi. Na lau baba ataozesha, mama aseme sitaki mwanangu aolewe na huyo, si radhi, takwambia keti nazo si radhi zako, na ndoa imesihi. Kwa hiyo mama, jamanini, usimzungumze kabisa. Ana wengine utasikia anlelewa na mjombake, Mungu ambariki, lakini asimuozeshe. Mjomba haozeshi. Sijui mwamwita uncle pia, lakini hafai bana. Sasa uncle, ammi ni uncle na mjomba ni uncle, hatujui sasa tupa kazi wallahi. Mjomba ndugu yake mama haozeshi, ama ule uncle ndugu yake baba yule ana nguvu. Ikiwa baba hayuko, babu hayuko, ndugu wa kwa baba na mama hayuko, ndugu wa kwa baba hayuko, ni yeye ammi. Watano ni yeye. Sasa cha kwanza ni kuwa yule atakayekuolewa hana walii kabisa, na huyu hapatikani ila mtoto wa nje ya ndoa. Ya pili, kukosekana walii, yuko lakini ni kama hayuko. Walii yuko lakini ni kama hayuko. Walii yuko, baba amefariki. Tumesema baada ya baba ni nani? Babu, babake baba. Babake baba hayuko. Tusema baada ya babake baba hayuko nani? Ni ndugu wa kwa baba na mama. Namba 3 ni ndugu wa kwa baba na mama. Yuko ndugu wa kwa baba na mama, lakini kama huyu ana miaka 8, 9, 10, yuko hayuko, lakini ni mtoto mdogo, hajabalighi. Kwa hiyo ni yuko kama hayuko. Sasa tuna ndugu wa kwa baba na mama miaka 10, tuna na ndugu wa kwa baba tu miaka 50. Tutamwambia yule wa miaka 50 skut, ataozesha kadhi. Ah, mimi si niko, kwa sababu yuko huyu na huyu yuwakubani wewe, yuwakublock, ndio kumblock, yuwamblock yule wa kwa baba, sababu huyu ni more power, ana nguvu zaidi ya kukurubiana na huyu anayeolewa, kwa sababu yeye na huyu ni baba na mama, wewe na huyu ni baba tu. Kwa hiyo maadamu huyu yuko lakini ana ila ya udogo, hatuwezi kui-extend, hatuwezi kuitransfer ikatoka kwake tukakupa wewe. Yeye hafai na wewe hufai, twende kwa kadhi. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri. Ndugu wa kwa baba na mama yuko lakini zake haziko. Chizbarihe, una wazimu huko, mashallah. Tena pangine wako watano, lakini wote ukiuliza ana ndugu kwa baba na mama, wako watatu wako Potrizi, wawili Mathare. Mwingine aliyoko kwa baba tu yuko sawa sawa. Hawa kwa baba na mama ndio wote chakari.
Kwa hiyo wako hawako, tutakwambia wako, lakini hawako katika kuozesha. Maadamu wako lakini hawafai kuozesha, hatui transfer tukampa mwingine. Moja kwa moja itatoka kwao, itapokonywa irushwe kwa nani? Kwa kadhi. Tumefahamu? Wa pili, walii uko ana akili, amebalighi, lakini uko wapi? Kila mtu hamjui. Babake hata hatumjui yuko wapi, ampotelea wapi, amekufa hatujui yuko hai au amekufa, hajulikani. Manake jamanini, ukiulizwa upande wa kwao, ule mume ule baba, pia sisi hatujui amepotelea wapi mwanamume huyu, akitoka ametoka. Kwa hiyo hakuna mwenye uhakika kuwa amefanya nini huyu wali, amekufa. Tutasema yuko kama hayuko. Kwa hiyo atakayekuozesha nani? Ni kadhi. Watatu, yuko. Uko wapi? Uko Maka. Ufanya nini? Uhiji. Na ashahirimia. Masala yuko Maka hajahirimia. Mathalan, mimi binti yangu yuaolewa, imekuja kheri, mimi niko Maka. Mimi niko wapi? Niko Maka. Sawa? Na si lazima kuwa Maka, lakini sisi twajua mara nyingi mtu kufanya, manake naweza nikuwa hapa hapa mimi nikahirimia hija au umra. Kwani siwezi kuhirimia umra hapa? Siwezi? Naweza. Itakuwa ni kazi tu niande kuvaa ihramu kuanzia hapa. Dharubu hasa ukiwa umezoea kuvaa suruali na chupi, kazi baba. Usifanye matezo. Kuna watu wenyewe wamezoea kujiachia achia. Sasa ukishakuvaa zile wewe nishati uwe makini sana. Sasa ukishakuhirimia umetiania kwa wewe wafanya umra, sio nataka kufanya, kuna tofauti. Mimi ndio nafanya umra sasa, mimi ndio nafanya hija, nishatiania kwamba mimi nimeingia katika umra au nimeingia katika hija, sio nina azma. Azma ni masala mbali. Sasa mimi niko Maka lakini bado stahi, nikapigiwa simu, bwana mtoto wako ampata kheri. Oh, ampata kheri. Harusi lini? Kesho. Ah, sawa, mimi nitahirimia kesho kutwa. Basi nitaozesha na mimi niko Maka, haina neno. Uko Maka tunaambiwa mtu akiwa kwenye umra. Mimi siko kwenye umra, mimi niko Maka tu. Tunaambiwa mtu akaenda hija. Ndio, mimi niko Maka lakini bado kuhiji. Mathalan mwezi 7 hatujahirimia, mwezi 6 hatujahirimia, kuanzia mwezi kwanza tuko Maka sisi lakini hatujahirimia, twangojea mwezi 8 tuhirimie. Nitaozesha lakini la, nishahirimia. Ataka kuolewa mwezi 9. Siku ile watu wako wapi? Arafa. Watu wako Arafa. Babake yuko Arafa. Babake yuko Arafa. Kwa hiyo hapa atakayekuozesha sasa ni nani? Ni kadhi. Kadhalika al-adhlu. Na hapa nitasimama kidogo. Al-adhlu, kukataa, kukataa kuozesha. Adhl ni kukataa. Asema wa huwa haramun, na hii adhl ni haramu. Nini adhl yaelezea hapa? Wadhalika bi an tad'u albalighatu alaqilatu ila kuf'in wa yamtani'u alwaliyu min tazwijiha. Msichana alobalighi ana akili yake, ba mimi nitaka kuolewa na ustadhi, mimi nitaka kuolewa na ustadhi. Kijana haoni asikii. Sijasema mimi ustadhi tu, yeye ustadhi kama mimi ya khair. Mimi nitaka kuolewa na fulani. Akataja yeye kijana amebalighi na akili yake, Akamwambia mzazi wake, mimi nataka kuolewa na ule atakaye kumuoa ni kufu. Kufu ni mwanamume ambaye afanana na yule mwanamke katika mila, katika dasturi, katika miondoko, katika tabaka ya kielimu na dini. Mathalan, mtoto wa mwanachuoni si kufu ya mtoto wa kitajiri. Huyu amesomeshwa elimu, amesomeshwa dini. Wewe umesomeshwa nini? Ah, huyu hodari, huyu pilot. Sisi tutaka dini, tutaka pilot, tutaka dini. Huyu ana dini, huyu ana elimu ya dini. Wewe una elimu ya wapi? Ah, huyu elimu ya sekula hodari. Sisi huyu si sawa ya huyu. Huyu maadamu amesoma dini, twataka mtoto na yeye aliosoma dini. Kwa hiyo kullu man lahu hirfatun dania, kila ule ambaye kwamba kazi yake ni mbaya, sikufu na yule mtoto ambaye kwamba hirfatun rafia, kazi yake ni nzuri. Huyu afanya kazi ya haramu, huyu afanya kazi ya halali, huyu auza mama ntilia, huyu auza ana mkokoteni, huyu auza fruti, huyu huuza unga. Upo? Huyu binti yake, huyu baba yuauza mkokoteni, auza furuti, huyu mume wauza unga. Na nikitaja unga bila shaka mmeelewa ni unga gani, si dola wala si Mombasa Mezmila baba, ni kokeni, ni brown sugar, sijui na nini tena ha? Na heroin, la haula wala. Haya, huuza bangi, ndo zitwa uzao hizo. Kimtazamo yule ataambiwa hey, mtu babako ajulikana, babako mafia. Haula wala quwwata. Huyu enda kuoa nyumba zenyewe hata sigara hazizanywi, nengea nyumba ya kisawasawa. Hebu kwambia asli huyo kijana chako sikufu ya huyu binti ambaye kwamba babake hufanya kazi ya halali. Sisi kwa mtazamo wetu wale wauzao mikokoteni pengine kazi zao ni duni. Maana angalia wewe vijana zetu za Kimombasa waketizie au za wakwetu wa Kiamu, utakuta wayao kutoka nde watazanya mikokoteni, watatembeza mikokoteni, watazanya mitumba, wataishi wajenge. Vijana zetu kwambia si kazi hii. Hebu simama hapo shibu nde, hisabu nimekupa mimi tukutuku 10, kama utapata kijana cha Mombasa mmoja kila 10 nakupa challenge. Kila umwambiao kwambia kazi salala dereva wa tuktuk. Kwani ule apeleka tuktuk si dereva? Yuaishi haishi? Ikiwa ule nyumba ya kukodisha metoka mbali, ale yeye akodishe nyumba apeleke na kwao, we kile hungeweza? Taketi tutaue, mwishowe tutaishia maskani. Tukiishia maskani tuna haja twataka, tutawashika watu tuwapokonye. Sasa yule mwenye kazi, kazi iangaliwao ni uhalali. Kitu cha kwanza katika kazi uangaliwa kazi ya halali. Naam. Kwa hiyo mwenye kazi mzuri si kufu ya mwenye kazi ambaye kwamba si ya halali. Mwenye dini nzuri si kufu ambaye kwamba ambaye hana dini nzuri. Sasa msichana akaja kwa kadhi, na lazima aje aseme yeye mwenyewe. We mwanamume lau ukenda ukamwambia Maulana al-Qadhi, naam, nimekuja na msichana twapendana sana kuanzia skuli, hewa, mpaka tu university, hewa, nataka kumuoa babake ankataa. Sasa ulikuwa unataka nifanye nini mimi? Kama kuna ndia yote samani ndra zako. Usitoke ukasema ule kadhi, kadhi gani ule hasaidii mtu, sababu haitakiwi hivyo. Itakiwavo hasikiliza ndia nkupe. Wewe si wapendana na yeye, si mwataka kuoana, mwambie yeye atoke ende kwa nani? Kwa kadhi. Maulana al-Qadhi, mimi nimebalighi na akili yangu, mimi nataka kuolewa na huyu, babangu hataki, iliwe ni yeye amemshtaki nani? Babake.
Babake atamuita yule kadhi atamuita yule baba, amuulize, huyu ni mtoto wako? Naam. Ana akili? Naam. Ametaka kuolewa? Haa. Wewe asema babako ametaka. Ni kweli asemayo? Ni kweli. Ametaka kuolewa? Ndiyo. Kwa nini umekataa kumuozesha? Baba aseme 1, 2, 3. Kadhi anayo yeye karatasi imeandikwa kisharia, jambo fulani afaa kuliban, jambo fulani afaa kulikataa, jambo fulani ni sababu. Sasa ni sababu ya kukataa fulani asiwe mkwewa wake. Lakini baba atakapokuja kwa kadhi akasema, sikiliza kadhi, huyu nimemlea mwenyewe, nimemsomesha mimi, sitaki tu aolewe. Kadhi atamwambia allaltuka, nimekupokonya uweza wa kuweza kuozesha na mimi namuozesha. Lakini baada ya kuwa ishathibiti kwake yeye kuwa baba amefanya nini? Amekataa na hana mubarrir, hana excuses. Siseme mababa wengine hawataki tuolewe. Sharia imekuwekea ndia, ikiwa baba hataki, hataki tu na hana sababu ya msingi, sharia imekwambia nenda kwa kadhi. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, hatufai kuwakataza wewe. Na haya matatizo haya hutokea sana, wazazi mpaka kusema ikiwa mume ni yule afadhali usiolewe. Na kweli ikawa afadhali asiolewe, haji tena, mkamtilia kisirani binti yake. Wewe muangalie ule alokuja na muoneshe mapenzi huyu binti yako, mwambie mwanangu, ni kheri imekuja, lakini mi yule mume sikumpenda kwa mambo kadhaa na kadhaa na kadhaa, tungojee, ikiwa hakutokea mwingine nitakuozesha. Asione kuwa wewe umekataa ni taanutan, hakuna sababu yoyote. Aone kwamba babake hukumkatalia, hukumpendelea. Kuna tofauti kumkatalia na kutompendelea. Wajua, waweza kumkataza mwanao jambo asielewe yule mwana kama wewe umemkataza, ajue baba hapendi, baba hakunikataza, baba nitakwenda kuoga baharini. Oh, mashallah, jambo zuri, lakini siku hizi upepo mwingi, ngoja upepo utulie. Yule mtoto atatoka aseme babangu mimi akatai, mimi nioge. Sasa kama akatai, singekwambia nenda. Lakini wewe umetumia lugha ya kumuonesha kwamba mimi sikatai, lakini mimi sipendelei kwa sababu mimi nakupenda wewe na najua bahari ilivyo sasa hivi itakuudhi, kuna kuriski kwa hali ilivyo. Hapa kwa nini kadhi amelazimishwa lazima amuite yule mzazi? Sababu asiyatukue tu maneno ya mtoto, amekuja binti walia, ni haki, babangu hataki kuniozesha. Ah, mume huyu mwangalie na kazi yake ana, hebu angalia tena, yuwafanya kazi benki, sijui yuwafanya kazi wapi. Subiri baba aje. We huna haja mwanzo kumuita yule mume. Kadhi haiti yule mume, mwanzo atamuita baba. Ikitakikana sasa aitwe yule mume, mathalan baba amenena, Maulana Alqadhi, mimi sikatai, lakini wallahi hata kama ni wewe hungekubali awe mkwewa wako. Hoyo mume hupunga mkono kushinda hoyo mke. Si umeyua maana kupunga mkono? Yaani mume limelegea, afadhali hoyo mke. Sasa mimi ni aibu, naona haya mbele za watu kusema huyu ndiye shemeji mkwewa wangu. Mume atamani waume wenzake. Sasa mimi niwe mkwe. Au mume amekuya kitu utafikiri amefunga pweza kwa mirasta. Unaona? Sasa kuna mubarirati za kumfanya ule mzazi aweze kufanya nini? Kukataa, mimi mtoto wangu sitaki aolewe na huyu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikisema siku zote, zawijuhunna, zawijul akfaa wa zawijuhunna, Waozesheni watoto wenu walofanana na wao, both side. Watoto wako wa kiume, tafuta sehemu ambayo imefanana. Nyinyi mmezoea kula sima, tafuta sehemu ambayo kile sima kwa nyumbani mimi maisha yangu sijawahi kula sima, mtapeana tabu. Na kadhalika watoto wenu wa kike, zawijuhunna lakfaa, waozesheni walofanana na wao. Isiwe tena nkupeana kazi, meingia kwenye nyumba kila kitu kwake, hata kumwambia washa feni, yawashwa vipi? Bala, ukiwasha AC ateteme usiku mzima, kuzoea mwenyewe amezoea yeye, akisha kutia neti ya mbu twende. Sasa mume ba hakulaliki chumbani, huyu hawezi AC, si mtihani hiyo? Mitihani. Kwa hiyo lazima utafute ambaye utapea. Wajua zauj, zauj ni neno la Kiarabu, Kiswahili huitwa jauzi. Ni lile lile zauj, jauzi, lile lile limefanywa vice versa, si ndio? Kinyume, zauj, jauzi. Jauzi utasikia nitaka jauzi moja, sijui siku hizi hakuna tena. Jauzi moja huzwa bei gani? Ukimwambia jauzi, jauzi, jauzi ni pea. Sasa nyinyi mumeitwa jauzi ni kwamba wewe umepea na huyu, na kawaida huwezi kupea namba 43 na namba 40 zitapea. Shati hii kwa 43 na hii niwe 43. Sasa sharia wakati inapotokea masala kama haya ya al-adhli, ya mume, ya mzazi kukataa kumuozesha mtoto wake, na kukataa ni ndia mbili, ima sarih sitaki, au bwana, kwa nini we hutaki kumuozesha huyu? Mejibu, bwana, muozeshe huyu binti yako, ataka kuolewa na huyu. He, we mwanamume muozeshe. Kadhi akiona mara tatu amenyamaza, hataki kujibu lolote, yuatukua responsibility ya kumuozesha, lakini ni mpaka ithibiti mbele ya kadhi. Kadhalika kama tulivyoelezea, lazima mwanamke yeye ndo apeleke mashtaka, na huyu mwanamke lazima atake kuolewa na mwanamume ambaye kwamba hatoleta izara katika familia wanaoolewa. Kwa maana wakati msichana atakapokuwa amesema mimi nataka kuolewa na fulani, lazima ile familia upande wa mume waitane. Abu Firdaus, nani? Shabani, Ramadhani, fungo sita, waitwe wote. Rajabu, ziitwe miezi yote waitwe. Handoni, binti yetu amekwenda kunishtaki kwa kadhi, ataka mtoto fulani amuoe, hebu na mimi niambieni. Maana lau we baba utakubali, pangine ammi yake ajua aibu ya ule mtoto, wajua aibu ya mkwe wangu mimi ni aibu katika familia yangu yote, kwa sababu hapa ilikuwa hakuna maelewano kuanzia mwanzo. Sasa hapa nkuozeshana by force. Kwa hiyo by force yahitajia lazima kupate ridhaa kutokamana na both, mtanena both side, si both side ni pande yote, yani ile upande wa baba wote, mtasemaje? Yani Kiarabu huitwa jamiul aila, ile familia ya upande wa baba yote iridhie. Darasa langu wazungu yao, ha? Extending family, tunao watu wa uni, sio maita uni, ile family ya upande wa baba wote, tumuulize babu, wasemaje? Amswaleh, sawa.
Aulizwe uncle, maana yake kuna na ami wengine, uncle wasemaje, ni sawa? We ndugu wasemaje? Mmoja akitaradhi atowe sababu ya msingi ambayo kwamba tutaweza kwenda kule kwa kadhi kufanya nini? Kuibani ile ndoa. Ambia sisi hatukukataa kwamba hatupendi mtoto wetu aolewe, tunataka leo, lakini huyu mume hafai kwa amri kadhaa. Mmoja tu sababu ikipatikana na ikithibiti, khalas. Kadhi amwambia yule mtoto alikuwa astahiki mtoto mashtaka aliyoyaleta, lakini wewe hustahiki kwa huyu kuwa mume. Ingawa binti akisha kufanya hilo atakwambia baba, sikiliza, huyu hunioa mimi, hakuoi wewe, keti na kadhi wako, mimi na yeye tutakwenda kufanya nini? Kuozeshana, utake usitake. Lakini hebu tuulize, ni ndoa ngapi zimekuwa successful watoto kwenda kujiozesha wao wenyewe? Kila mmoja azunguke katika familia yake. Ingawa si huja hata ukaozeshwa na wazee. Si kuna watu wameozeshwa misikitini hapa? Misikitini hapa kukayaa sikiti yu na tini mihalua, kukafanywa na holi la 120,000, magharama na magharama, wakakaa wiki moja tu. Kushatokea hapa Mombasa, mimi naiua harusi ilitezwa wiki nzima. Baada ya wiki kumaliza, walipewa wiki moja tu na Mwenyezi Mungu kutaka kuonesha hasara imeingia. Amekwenda kuozeshwa mara pili, hawakuzidi watu wanne, na hakushindwa, lakini aliona haina haja tena kuingia hasara, manake nkutia mkono kizani. Kumbe kule kuozeshana sherehe kubwa si alama ya kuwa ndoa hii ni success, na kule kuoana kwa siri si alama kuwa ndoa haitokuwa success. Lakini hakuna kitu kama kipitike antaradhin bainahuma, familia mbili zimeridhika, wazazi upande wa mke waona raha kuwa fulani waja kuoa kwetu, na wazazi wa kiume wafurahi mtoto wao yenda kuoa kule. Hata yakitokea yakutokea, wayajua ni matokeo haya, kwa sababu ndoa kama wenyewe Waswahili tuna msemo mzuri, huandikwa wapi? Mbinguni. Hakuna ajuae kwamba huyu atakuwa ibilisi baada yake, na hakuna ajuae kwamba huyu atakuwa Firauni baada yake. Ndio siku moja nakumbuka kuna mwanamke aliniuliza mimi swala, likanitoka likanishopoka, lakini ikawa ndilo jibu. Kaniambia, ustadh, fulani wamjua? Nikamwambia namjua sana. Wamjua vizuri? Nikamwambia sana sana. Ataka kunioa waonaje? Nikamwambia katika ndoa mimi simjui, hajanioa. Maisha ya ndoa simjui hata kidogo, kwa sababu mimi naweza kukujua wewe kama Abu Firdaus, sababu mimi nakujua na wewe, twaswali pamoja, twenda pamoja, twakaa kazini pamoja, lakini maisha ya ndoa hakuna yaweza kuyajua kweli ila alowahi kuolewa na yule peke yake. Wazazi watakwambia fulani ni mkorofi, lakini huyu kijana huyu mashallah mwema. Mtu aweza kuwa mwema kwa watu, lakini kwa mke akawa mkorofi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje, khairukum khairukum li ahlihi. Usiangalie mtu yuamiliana na watu vipi, angalia mtu yuamiliana na familia yake vipi. Wallahi billahi tallahi, kuna watu nde wapendwa, nde wasimamiwa, lakini nyumbani wameshikiwa pua, na hawa si watu bora. Na kuna watu nde hawajulikani, lakini nyumbani huwaombewa Mungu, nyumbani hutamaniwa, nyumbani watu huwamisi. Ukitaka kuwa wewe mtu mwema, jaribu kufaulu kwako, na alama ya kufaulu kwako ni moja: ukiwa huko waulizwa utakuja lini, utarudi lini. Ukiona hakuna kuulizao, uko safari, hata siku moja mtoto wako ukizungumza hakwambii ba utakuja lini, mke wako hakwambii mume wangu mbona naona siku hazendi, hakwambia inshallah bado, inshallah uko sawa uko. Yua wewe hutamaniwi ndani ya nyumba. Khairukum khairukum li ahlihi. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikuja nyumbani kwa Hafsa. Hafsa ni binti yake, ikawa Mtume amekaa na wao. Najua Mtume swalla sallam wake zake alikuwa ni tisia, watano ni gurupu moja lao na wanne gurupu lao.
Ni moja. Wewe usione wanawake ukasema hawa wanawake bwana, wanawake wakorofi. Hawa wanawake walimpeleka mbio Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia, ya ayuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, sababu tabtaghi mardhata azwajik. Wewe umekuwa uharamisha vitu kutaka kumfurahisha wake zako tu. Yani usione leo watu wafanya mambo kwa ajili ya wake zao ukaona ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alilaumiwa ndani ya Qur'ani. Mtume alikipenda sana asali sana. Sasa gurupu hili la kina Nana Aisha walikuwa, manake ni gurupu la Nana Aisha na kina Hafsa na Ummu Salama na wendani wake kina Joria. Sasa gurupu moja halina asali, akasema bwana Mtume leo kila anayekuja mwambieni wewe umekula thaumu. Na wajua atakuwa Mtume amelishwa nini? Asali. Hela asali na thaumu mwapi na wapi? Mtume mimi sikula. Haiwezekani. Wewe umekula. Ukizungumza harufu ya thaumu kweli. Akaenda nyumba ya pili ya kunani, ambiwa wewe onesha leo umekula thaumu. Jamanini, mimi sikula thaumu. Mimi sikula thaumu. Sasa wajua siku zote ukiambiwa jambo hata kama hukulifanya, lakini wa kwanza ukwambia, wa pili ukwambia, wa tatu ukwambia, waweza mpaka ukafika saa nyingine ukaweza kuanza kufanya nini? Kuamini. Au ile asali imetiwa thaumu. Maana niliwahi kutoa kiswa kimoya siku moja, Juha ilikuwa ataka kulala kwake. Vijana kaoteza mpira pale nde, fujo, hakulaliki. Juha akatoka akamwambia, hey, nyi mwajua kuwa leo kuna pilau mahala fulani? Watoto wote wakaenda huko. Sasa kukawa kimya, Juha akasema isikuwa kweli, na yeye akaenda. Na yeye aliwadanganya ili wapate kuondoka, apate kufanya nini? Lakini ile kuwa wamepiga kimya wakaona isikuwa kweli, ni kweli kuna pilau, ngoja na mimi nende. Sasa Mtume swalla sallam kwa kuambiwa kuna umekula thaumu, umekula thaumu, umekula thaumu, mpaka Mtume akasema sili tena asali, asali imekuwa mbalaa, uniletee harufu mbaya. Akaharamisha asali wakati asali si Mwenyezi Mungu ndo akamwambia lima tuharimu ma halallahu lak, kwa nini uharamishe kitu? Tabtaghi mardhata azwajik, kwa ajili utakufurahisha wake zako tu. Sasa wewe fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam wamempeleka kumpeleka mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakhiarisha kwamba angalia, tagueni mawili, ikiwa mwamtaka Mwenyezi Mungu na Mtume na dari ya peponi, basi subirini, basi fanyani taa, na ikiwa mwataka akhira, fataalaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan, ndoni tampa kila mmoja talaka yake ende zake, zikampanda. Kwa hiyo ujue hizi ni technical za kike, sio wewe wataka nyumba nene hakukaliki sijui nini. Lazima ujue namna kwenda nayo, kuwa makini, kuwa mtulivu, ndio utaiweza nyumba. Kwa hiyo ukiona mtu amefaulu ndani ya nyumba, huyo ni hodari sana. Na hodari ni yule ambaye kwamba atakuwa hamu yake, nyumba yake ni first priority. Nyumba ifanye ndiyo kitu cha kwanza, vitu vingine vote rafiki ni baadaye, lakini kitu cha kwanza familia yako, mke wako, watoto wako. Na makosa mengine yafanyikao, kuna watu akishakupata watoto tena humwambia na ule mke, wallahi siku hizi mimi hamu yangu naona raha tu kuketi na my angel, my baby angel. Yani mke hana tena time na yeye, kama si huyu ungempata hoyo, wewe umekuwa umemsahau kabisa na huyu. Taka kila kitu kiwekee wakati, wakati wa mtoto, wakati wa mke, wakati, kila kitu kipangilia wakati. Lakini ipe nyumba wakati zaidi kushinda maskani. Kwa ufupi, jalia sasa maskani yako ni nyumbani. Leo masikitiko, Jumatatu mpaka Ijumaa kazini, Jumamosi kusaga, Jumapili kusaga. Hela saga mkeo.
Keti na mkeo tu muzungumze. Jumamosi mwe na mkeo, Jumapili mwe na wanao, haikutoshi? Hakuna utasikia ukimuita mtu kumwambia bwana wewe, hebu niambie kweli umeshawahi kuketi na familia yako kwa wiki, iko siku moja au kwa mwezi ukasema leo siku ya kuketi? Ah, niambie wewe, skuli wasoma nini? Madrasa wasoma nini? Maana lazima uanze skuli kwa sababu kila mtu mwanzo huuliza skuli. Madrasa wasoma nini? Hata akielezewa madrasa, mimi niko kwenye Khulasatun Nuril Yaqin juzu ya pili, niko katika Ghazwat Tabuk. Hauli maana hiyo Ghazwat Tabuk hata hajui nini. Fiqihi wasoma nini? Fiqihi nafika katika mambo ya kutayamamu. Hajui hayo mambo ya kutayamamu vipi? Haya, twende. Ndo haulizi labda jambo jingine. Baada ya hapo usiate ni masala kuulizana skuli, ete story sasa. Ehe, we marafiki zako mwazungumza nini? We wapenda kitu. Utakuta kuna watu hawajui hata entertainment za watoto wao nini. Ukimuuliza huyu mtoto wako ana entertainment gani, hajui. Ana skills gani, hajui. Na ndio ukaona watoto wetu zile skills zao zafa haraka kwa sababu wazazi hatujui amezaliwa na kipawa gani. Angalia wenzetu, mtoto ajua kusoma Qur'ani, amemgundua kwa sababu kule kukaa na yeye. Mtoto kumbe mashallah yuko brand, mtasemaje, yuko ha? Yuko sharp, yuko sharp sana. Huyu mtoto kumbe ajua kuandika, hebu niandike mimi. Mashallah. Lakini wewe hujui hata mtoto wako ajua kuandika, ajua kufanya. Wewe labda ujualo kubwa ajua kutukana mtoto wako, kwa sababu huna kuketi naye. Takiwa tuketi na watoto wetu, tuketi nao, tuzungumze nao, tuwasikilize, tuwaeleze, watuambie, tuwaambie, ujue apenda nini, apenda mipira, yuwacheza na nani, yuwacheza namba gani, akisikia mwadhini yuwa hali gani. Lazima namna hii ndio utaweza kumsaidia yule mtoto. Wafanya homework, hufanyi za madrasa wafanya, mwalimu akusomeshaye nani, muna walimu gani na gani, wasomeshwa nini, waelezewa nini, waambiwa nini. Na watoto huimba mpaka nyimbo za Yesu wa Kiislamu, wa Kiislamu, sababu kule skuli ni mix. Mwanzo huja Waislamu wakatoa ya Rabbana tarafna bi. Siku hizi hakuna kamwe tena, siku hizi hakuna. Zamani mimi sikusoma skuli, lakini wale ambao walikuwa hawasomi madrasa tulikiwasikia wakitoa wenyewe kwa sababu skuli. Bi annana tarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba taghsilu. Umeona walikileta. Kisha uja wa Kristo nao wakazisema yao sasa. Sasa wajua mtoto yuwapendekezwa, pengine Waislamu ni dua tu wale na mahadhi wuu, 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 wuu. Mtoto akapenda kuyashika, akawa mara ukamsikia mtoto na wewe nyumbani huko wuu, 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 mwisho haleluya, haya subhanallah. Wewe hata hayakupata hujui nini, unasema wako KG1 wafundishwa kila kitu ni nyimbo. Si kila kitu ni nyimbo. Jua hizo nyimbo, nyimbo zazungumzia nini? Kwa hiyo yule binti yule akenda kwa kadhi, kama tumesema ni yeye lazima mwanzo awe ni yeye. Pili, awe yule binti ameshabalighi, kama bado hajabalighi kunani ukimbilia kuolewa huko. Tatu, awe na akili. Kisha awe ataka kuolewa na kufu kama tulivyozungumza. Kisha amspecify, ampointi kwamba mimi nitaka kuolewa na fulani, sio aende kwa kadhi aseme bwana kadhi, babangu mimi nitaka kuolewa hataki kuniozesha. Wataka kuolewa na nani? Mimi muhimu niolewe tu. Sema wataka kuolewa na nani, lazima ampoint an yakuna zawju muayyanan, ainishe mimi nitaka kuolewa na Izudini, ili kadhi apate kumtia kwenye mashini yake ule Izudini ampekue. Izudini afaa kumuoa huyo, haifai. Da kuolewa na Fathi, tupate kumuoa huyu Fathi ni vipi? Ni Fathi kweli?
Baada ya kuelezea masala kama haya, hapa sasa ndiyo kadhi amwambie ule mzee, haya, umemsikia binti yako? Nimemsikia. Haya, una la kuelezea lolote? Sina la kuelezea. Kwa hiyo ni wewe tu umekataa kumuozesha. Maulana, mimi mpaka sasa furaha yangu asiolewe na huyu, madamu yeye ataka muate aolewe. Na mimi natoa wasia kwa wazee, tafadhalini, tafadhalini, utakapokuona binti yako miondoko ya kutamani mwanamume, mwambie binti yangu, kama kuna mtu watamani akuoe, nambia. Usikae tu wewe kila siku yuko kwenye Instagram yuangalia, yuko kwenye Facebook yuangalia, yuko kwenye YouTube yuangalia mambo yake ya skuli, kumbe yuangalia mambo yake ya mapenzi. Leo kuwa mbali na mabinti zetu huleta mashakili makubwa. Kuwa karibu na yeye, haswa wazazi wa kiume huona madamu huyu ni binti, mimi sifai kuwa karibu na yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hatindi kila saa kenda kumtembelea Sayyidatuna Fatima mwanamke. Lakini madamu ni binti yangu, kwa nini mimi nijiweke kando na yeye? Na ndiyo Sayyidatuna Fatima ikawa akiwa na ombi, kumuomba babake ni rahisi kuliko kumuomba mume wake. Kwa nini? Ile good relationship. Kuna wazazi ule binti akishakuolewa tu si haba, ndio basi yeye na babake mpaka waonane, ba salama za siku nyingi, huna neno, nakutamani ba, wewe umenitamani wewe, mimi na wewe tupeze karibu miezi 6 hatuzungumzi, wewe ati unitamani nini? Baba alijenga ukuta baina yake yeye na wale mabinti, sababu ati hawa mabinti wa mama. Alokuambia mabinti wa mama nani? Kuna mambo ya kimama, mwatie mama, lakini mapenzi, mazungumzo, maelewano, mahujiano waweza kufanya na wewe. Maisha yao wanaishi vipi? Zungumza na wao, kuwa karibu na wao, wajue hali yao. Mabinti hutengwa sana jamanini, twaweka kando sana, ndipo wakiisha kuolewa na wao wakawa mbali sana na sisi, tukalaumu. Ingawa si haba, bado ule msemo kwambia kijana wa kike mara nyingi ndio wafao wazazi wao, ni ile atifia na hanana aliyoiweka Mwenyezi Mungu kwa wanawake, kwamba sisi wanaume wakorofi, lakini si kwamba yeye akumbuka mema wewe uliomfanyia au alaka relationship nzuri iliyokuwa baina yako wewe na yeye, la, ni ile kuwa Mwenyezi Mungu amejalia wanawake siku zote, mwanamke siku zote ana pole, ana weakness ya kuwa ana atifia, sijui yaitwaje kizungu. Hii ndio weakness Mungu amemjalia. Wewe angalia, baba ukimkosea na mama ukamkosea, kosa la mama pengine umemkosea ni kubwa zaidi kuliko baba, lakini lile baba nimekwambia sitaki, sitaki. Mama akiambiwa tu sawa mwanangu, ni ubinadamu tena nakusikitika, lakini lile baba ndo si alijifanya yeye ajua, si alitaka kuolewa, na nende sasa, hata amechezea jivu hata ile mchome. Haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Heli imemchoma, basi mpe pole, si amesharudi kwako? Hataki kurudi nyuma, lakini mama tarudi nyuma, sababu ni mama, sababu Mwenyezi Mungu amejalia kwa wao kuna masikitiko na upole. Nyingine anaozesha kadhi wakati mzazi yuko safari. Safari kuna aina mbili. Kuna safari masafa ya kukusuru, yani zaidi ya kilomita 76. Kuna safari less than 76 kilomita. Ikiwa ni chini ya masafa ya kukusuru, kadhi haozeshi, subiri ule arudi. Ikiwa ni zaidi ya hapo, na ni tabu kumfikia. Lakini siku hizi safari si tabu kumfikia. Zamani ilikuwa mtu kama amekwenda Mariakani, Ni mpaka arudi, huna ndiye kuweza kuwasiliana naye, au sio? Mawasiliano yalikuwa tabu. Na nikikwambia zamani, zamani ilipokuwa pia magari kuyapata ni tabu, mayo utakwenda mara tatu mara nne urudi. Kwa hiyo zamani safari ilikuwa ni kipingamizi sana. Sasa itabaki alipokwenda twaweza kuwasiliana naye. Na hapa nataka niwafahamishe nukta moja, si kila mawasiliano yakubalika, si kila mawasiliano yakubalika. Leo imethubutu katika hizi koti za kitwaghuti ambazo hazitumii hukumu za kimwenyezi Mungu, hawakubali ushahidi wa maklipu kwa sababu wajua kuna masala yaitwa editing. Leo wewe waweza kueditiwa, wewe umeingia nyumba ya mtu ukafanya ukachukua kitu kadhaa, na wewe mwenyewe ile nyumba hata huijui iko wapi. Yawezekana haiwezekani? Yawezekana haiwezekani? Sasa wameona kwamba maana ukietwa kwenye TV, huyu hapa huzungumza na mke wangu, mimi madamu waliipata klipu yako wewe umesimama wakaivesha na hii sauti yangu, si umeona hii sauti yangu? Hii sauti yangu watu waweza wakaenda wakaivesha maudhui, mimi sikuyanena kamwe. Hatari ulimwengu wa sasa baba. Ukawa sikiliza Ustadh Izudin huyo azungumzavyo, uponda serikali kweli. Jamani, mmezungumza wakati gani hayo? Siungi, hainihusu mimi, inaonihusu ni umma. Umma ukishakunyoka kwa Mola wake, mimi haya ndo hamu yangu. Na tukinyoka sisi watanyoka viongozi, lakini si wenyewe tuko jongo, tunataka viongozi wanyoke. Atakuwa hela tunyokeni sisi, tuangalie Mwenyezi Mungu atatuletea walonyoka, lakini si wenyewe nyoka, kisha tunataka tusietewe nyoka. Atawezekana? Nyoka ataetewa nyoka, lakini tukinyoka sisi hatutoetewa nyoka. Aina ma takunu yuwalla alaikum, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mutakavokuwa ndo mutaekewa viongozi. Viongozi huwekewa kwa hali sisi tulivyo. Tukiwa korofi, viongozi wa korofi; tukiwa wema, viongozi wema. Na ndio kaona maswahaba walikuwa wazuri wakampata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtu amekwambia bwana babake huyu zungumza naye, mathalan Shabani atakumuoa binti yangu, sawa? Amekwenda kwa kadhi, babake ansafiri, lakini unaona namba ya simu, nipe. Halo, salamu alaikum. Salam. Wewe ndio Sheikh Izudin? Ndio mimi. Kadhi aseme ninazungumza naye mwenyewe, kiwa ni mtu yofanana na mimi sauti, ni kadhi yuanijua mimi, ashawahi kuonana na mimi, lao aweza kuniuliza tu, wakumbuka mahala kadhaa jambo manake mrongo kumshika ni kitu rahisi tu. Wewe ndio Sheikh Izudin? Wewe leo si ulikuwa kwa Shibu? Mimi. Manake kuna ndia, juzi niliwahi kuzungumza kwenye darasa, mrongo akizungumza kwanza hawezi kuangaliana na wewe. Ukitaka kumjua mtu mrongo mwambie bwana, mimi nitaka unielezee, lakini uniangalie mato kwa mato. Hawezi. Mrongo lazima aangalie huku, aangalie huku, aangalie tini, hawezi. Mungu amemjalia mrongo hawezi kumwangalia mtu. Akisema urongo hawezi kumwangalia yule amwambiao, hawezi. Utakuta mato utapeka huku tini. Wewe angalia kijana, ikiwa jambo si la kweli, kama kweli wallahi batu kwenda wa kuangalia tena kwa shajaa, lakini aba wajua ilikuwa hivi kule skuli na mrongo mikono haitulii, haitulii, lazima akizungumza atashika ndio. Sasa wewe unenao si ulimi, huu mkono ufanya nini? Unenao ni ulimi, lakini mara atakutia huku mara Mungu amemjalia sababu hazungumzi. Wajua you create lile jambo halijatokea, lakini wewe ni kuelezea tukio la ukweli, taeleza perfect. Kwa hiyo ni hakika uhakikishe huyu uzungumzaye naye ndiye. Kadhalika baba huko, lakini miskini mefungwa na kifungo alofungwa hafai mtu kwenda kumtembelea. Si kuna watu hufungwa hafai kwenda kumtembelea? Tutaweza kwenda kuipata idhini? Nene mwende magereza.
Mmekuja bwana, muna nini? Ah, mtoto wa fulani atakuolewa, tumekuja kutukua idhini. Nyinyi mna wazimu. Huyu amefungwa, ameambiwa hafai kuonana na nani? Na mtu yoyote. Kadhi ataozesha. Kadhalika taazuzihi, kujifita. Kila akiitwa bwana ndoo, bwana mtoto wako atakuletewa posa, yuaingia huku akitoka huku. Kutoa sababu hii ni akitoa sababu, si iko namna hiyo? Ingawa mara nyingi hii hutoka kwenye deni, si ndio? Kwenye deni wamdai mtu kumwambia, inshallah leo leo wewe saa 10 nitarajia utaniona. Ukimpigia, nasahau kabisa, lakini kesho inshallah wewe time yoyote kesho. Ukimpigia mwambia, unipigie unajua ninashikika hapa. Sasa saa nyingine aitwa masala ya ndoa, akawa yuatia huku akitoa huku, kadhi ataozesha. Sasa atakaye kumuoa ule mwanamke ndiye wali, atakaye kumuoa ndiye wali. Sisi tumesema wa kwanza mwenye kuozesha nani? Ni baba, sio sawa? Wa pili ni babu, sawa? Watatu ni ndugu kwa baba na mama, wanne ni ndugu kwa baba, watano ni mtoto. Wa kwanza ni baba, wa kwanza ni baba, wa pili ni babu, watatu ni ndugu kwa baba na mama, wanne ni ndugu kwa baba, watano ni mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama. Mathalan, mimi na wewe ni ndugu wa kwa baba na mama. Mtoto wako ataka kuolewa, baba hayuko, babu hayuko, mimi siko, sawa? Na wewe pia huko, aliyoko ni mtoto wangu mimi. Kwa mtoto wako wanaitana ni first first, yule ndo atoa idhini. Yani mimi na wewe, baba na mama, mimi nimekufa na wewe umekufa, hakuna mwenye kuozesha ila sasa ni huyu first cousin. Atakaye kuoa ni huyo first cousin. Tumefahamu hapa? Ibnu ammi, ibnu ammi, sikiliza vizuri. Baba amekufa ni babu, babu amekufa ni ndugu wa kwa baba na mama, ndugu wa kwa baba na mama amekufa ni ndugu wa kwa baba, ndugu wa kwa baba amekufa ni mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama, ndiye atakaye kuoa sasa. We si ndio alikuwa atoe idhini? Kama aliyekuja kuoa mwingine yeye angeozesha. Sasa yeye ndo amtakaye huyo, amtakao kazani yake. Sasa atajiozesha mwenyewe kwamba ni yeye? La, watakwenda kwa nani? Kwa kadhi, kwa sababu wali ni nani? Usishangae ustadhi, yeye wali, kisha yeye ndo atakaye kumuoa. Aweza first cousin. Tumefahamu? Na hii iwapo hakuna mwingine, yani huyo first cousin ni yeye, lakini first cousin wako wawili watatu. Mimi nataka kuoa ndo first cousin, huyo mwingine ataniozesha, hakuna neno, sababu mimi na yeye tuko daraja tuko. Lakini la, mimi ndio yeye ibnu ammiha, ni mimi tu, na mimi ndio nataka kumuoa, mimi ndio wali na mimi ndio nataka kuwa mume wake. Mbia twende kwa kadhi. Ukienda kwa kadhi, mimi sasa tamwambia kadhi, kadhi, nimekupa idhini uniozeshe huyu, sababu mimi ndio alikuwa wa kumuozesha. Kama alikuwa yuolewa na mwingine, ni mimi ningesimama kumuozesha, lakini sasa ni mimi namuoa. Maadamu ni mimi namuoa, ni mimi nitampa idhini kadhi ya kumuozesha. Haya ndiyo masala ambayo kwamba huambiwa wewe kadhi astahiki kusimama kuozesha. Mingine yale ni kupeana idhini tu. Lakini jamanini, nimalizie, manake hapa kuna suala mmeulizwa, nimalizie. Je, una binti yako ataka kuolewa, bora umpe kadhi aozeshe, bora uozeshe wewe? Bora uozeshe wewe. Mwate kadhi alipige khutba pale refu, lakini shika mwenyewe mkono muozeshe binti yako. Si kazi nkumwambia tu Fathi, Ghazali, Harith, nimekuozesha binti yangu kwa mahari tulosikizana. Au hata usitae mahari, manake mahari hata kama hukutaja ndoa usihi, si lazima kutaja mahari katika kuozeshana. Nimekuozesha binti yangu Khadija, umekubali? Nimekubali kumuoa binti yako Khadija, na mimi nimekuozesha. Kwisha. Kwisha mchezo. Hawakutaja mahari. Hatukutaja mahari, utakiani wewe? Ni kwamba wakati binti yangu na ule mume wakikosana, ule unena mahari ilikuwa mfanicha na begi, mume unena mahari ilikuwa mfanicha tu, hakuna mashahidi. Maharul mithli. Maharul mithli. Kawaida binti ya kina hawa watu wa Lamu huolewa kwa nini? Kwa fanicha ya Kiamu. Ilikuwa pengine ya Kongowea, sasa ya Kiamu. Umeona? Kwa hiyo bora muozeshe mwenyewe binti yako. Simpe mtu, usimpe mtu idhini. Mwambie mimi nataka unisomee khutba. Ustadh, piga khutba. Kuozesha mimi mwenyewe. Kwa nini nikupe wewe? Na tusipende kupokea idhini kuozesha. Maadamu waweza kushikia shikio namna hii, huna haja kushika shikio namna hii. Muate mwenyewe. Nakumbuka mimi safari moja niliozesha namna hiyo. Alikuja baba na mashahidi na binti pia pale pale. Akanambia, ustadh, nataka uniozeshe binti yangu. Ni binti yako? Eh, haya. Mume ni upi? Mume ni huyu. Hampe mkono. Wakampa, hamwambie fulani, nimekuozesha binti yangu kadhaa kwa mahari yake kadhaa. Mimi nimewafundisha tu namna ya kufanya nini? Kuozesha. Akaozesha, maliza. Walipokwenda kwa kadhi, kadhi akaniita mimi. Kanambia wewe ndio uliozesha? Nikamwambia mimi sikuozesha. Ah, huyu asema wewe bwana, mimi nilikuozesha au mimi nilikufundisha namna ya kuozesha? Aliozesha mwenyewe. Kwa hiyo umeozesha yeye mwenyewe? Akamwambia yeye ameozesha, ameozesha yeye mwenyewe. Ile ina nguvu zaidi. Ile ina nguvu zaidi kwa sababu nikupe sababu gani? Waweza kuozesha akakwambia binti yangu, kumbe si binti yake, amemlea tu. Lakini yule binti yomuita yule jamaa nani? Baba. Kumbe ni mume wa mamake. Ni mume wa mamake. Babake aliatana na mamake. Huyu aijihesabu yeye nani? Ni mume, ni baba na si baba. Makosa nayo nani? Wewe uliozesha. Mimi nimekuya tu fathi niozeshea huyo. Wewe ukaozesha. Una hakika kwamba binti yangu hasa? Kwa hiyo wate wao wenyewe waozeshe. Swala hapa uliza nini hukumu ya mwenye mimi hiyo sikusoma skuli. Mwenye kunni? Mwenye kunni? Swala ashika mpe asome. Haraka haraka.
Nini hukmu ya mke kukataa kumpikia mumewe nayo chakula ama kugoma kufanya shughuli za nyumbani kwake?
Mke kukataa kufanya shughuli za nyumbani. Mke kukataa kumpikia mume na kufanya shughuli za nyumbani. Mke si lazima kukupikia, pika mwenyewe. Pika kuna na hilo la pili. Mke si lazima kukupikia. Aweza kukwambia mbona mke wangu hakuna chakula, hiyo kapike wewe. Si lazima, ni hisani. Si, ni hisani. Ni hisani mke kukupikia wewe, si lazima. Lakini mambo yakaenda namna hii kwamba yeye ataka kufanya yale ya lazima na wewe umfanyia lazima, hakutokwenda ndoa. Wewe nipikia na mimi nitakuletea, yatakuwa mazuri.
Mke kumwambia mumewe kila mtu ale kwao, maana yeye akitoka kazini huwa amechoka.
Mke hufanya kazi, akitoka kazini amechoka. Sasa umwambia mume wangu, mume na wewe ukitoka kazini nitakale kwenu na mimi nitakwenda kula kwetu. Mazuri haya. Mtaona raha kwa wanawake kufanya kazi. Isikuwa ukaambiwa afadhali wao amekwambia zuri, asikwambie ukitoka kazini nipikia na mimi, mimi nitakuwa nimechoka zaidi. Hana haki ya kukwambia wewe kale kwenu. Ana haki ya kukwambia mimi sitopika. Ana haki ya kukwambia mimi sitopika, lakini haitakiwi. Hata mmechelewa, mukia, chemshani viazi, chemshani mihogo, mule. Wajua kule kupikiana pia kuna kuvutiana upande fulani, nao ma ule umpikia. Lakini na wewe mume thamini chakula cha mkeo. Kuna waume wengine hawathamini. Mke miskini ataingia jikoni na mume likirudi, ah, nashiba. Umeshiba nini? Ah, leo alikuwa rafiki yangu. Sasa yeye ameingia jikoni kumpikia nani? Unajua saa nyingine sisi wanaume ndio huwasababisha wake zetu kufanya nini? Kutothamini kutupikia.
Mwenye bucha yafaa kuwauzia wenye baa nyama?
Mwenye bucha iwafaa kuwauzia wenye baa nyama? He. Ikiwa wajua zile nyama wale wenye baa hawanui tembo ila kwa nyama yako, usiwauzie. Kwa sababu lilwasaili hukmul. Yani je, watu waweza kunwa pombe bila ya nyama? Hawawezi. Shati wapate nyama Ndio ile nyama huwafanya ile tembo likafanya nini? Likashuka. Usiwauzie, usiwauzie, usiwe wewe ndio sababu ya watu tena sema ukenda baa ile na nyama yao nzuri. Sasa ile nyama ndio angalia imekuwa baa husifiwa kwa ajili ya nini? Nyama. Na nyama yatoka wapi? Kwako. Waambie wazenge nyama nyingine, waambie wapeane nyama za punda. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuadhini na kuswali.